Kongamano hili huandaliwa na Ndaki ya Sayansi za Jamii mara moja kila baada ya miaka miwili hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka huu kongamano hili litafanyika tarehe 10 na 11, siku ya Alhamisi na Ijumaa, Novemba 2022 hapa katika Kampasi ya Mwalimu Nyerere, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kauli mbiu ya kongamano, sayansi ya jamii na mabadiliko katika nchi za kusini mwa dunia, kwa lugha ya Kiingereza ni Social Sciences and Transformations in the Global South. Tukisema kusini hatumaanishi kijiografia, lakini ni kiuchumi zaidi, kama ambavyo tumezoea kusikia nchi za dunia ya tatu au nchi zinazoendelea. Ndugu wanahabari, kongamano la Sauti ya Wanasayansi za Jamii linalofanyika kwa mara ya 7 hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kwa mwaka huu tunaleta wataalamu wa sayansi za jamii wapatao 200 kutoka ndani na nje ya bara la Afrika ili kujadili mienendo ya mabadiliko, transformations, yanayojitokeza barani Afrika na kwingineko kwenye nchi za kusini mwa dunia. Tuna mada zaidi ya 80 ambazo zitawasilishwa na kujadiliwa na wanataaluma hao. Ndugu wanahabari, kongamano la Sauti ya Wanasayansi za Jamii ni jukwaa la kimkakati lililoanzishwa mwaka 2014 kwa lengo la kuibua mijadala ya kitaaluma ndani na nje ya bara la Afrika. Mtakumbuka kuwa ndaki yetu ya sayansi za jamii na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imekuwa ni kitovu cha uzalishaji na usambazaji wa maarifa yenye kuchochea fikra na harakati za ukombozi katika nyanja zote za maisha ya binadamu. Ni katika muktadha huo, kongamano la mwaka huu unatoa fursa ya kutafakari ukweli kwamba dunia inapitia mabadiliko katika nyanja za kijamii, kisiasa, kiuchumi, kimazingira na tabia nchi, kiitikadi na kiteknolojia ambayo yameendelea kuzalisha mahusiano yasiyo na usawa kati ya ngazi ya kitaasisi ndani ya nchi na kidunia, baina ya tabaka la watawala na watawaliwa, baina ya masikini na matajiri, na baina ya dunia ya kaskazini na dunia ya kusini, kwa maana ya Global North and Global South. Ndugu wanahabari, mtakubaliana nami kuwa hivi karibuni mabadiliko haya yamekuwa dhahiri katika majanga kama lile la Uviko 19, mabadiliko ya tabia nchi, mifumo ya utawala wa kisiasa na mali asili, maendeleo ya teknolojia na mabadiliko ya kiuchumi, kijamii na kisiasa ambayo hulazimisha mabadiliko katika maisha kila siku, hususan kwa watu walio kusini mwa dunia. Ni dhahiri kwamba mabadiliko yanayojitokeza katika nchi za kusini mwa dunia yanatoa fursa na changamoto zinazohitaji dhana na mbinu makini na mahususi katika kutafuta ufumbuzi na hatua sahihi. Kwa mfano, wakati imezoeleka kwa muda mrefu kwamba bara la Afrika hupokea mabadiliko kutoka sehemu nyingine duniani, miaka hivi karibuni imedhihirika kwamba yapo mabadiliko chanya ambayo bara la Afrika limeanzisha na kupokelewa sehemu nyingine duniani. Hata hivyo, bado tofauti kati ya tabaka la matajiri na maskini imeendelea kuwa kubwa barani Afrika. Ndugu wanahabari, katika muktadha huo, kongamano la kimataifa la saba la Sauti ya Sayansi ya Jamii, yani VSS 2022, linakusudia kupaza sauti za wanataaluma wa sayansi za jamii kuhusu mabadiliko yanayoendelea kutokea duniani na athari zake hususan kusini mwa dunia. Kongamano hili linawaleta pamoja wanataaluma, watendaji na wanafunzi kutoka katika taaluma mbalimbali za sayansi ya jamii kama vile sosiolojia, sayansi ya siasa, uchumi, takwimu, anthropolojia, jiografia, mazingira na kadhalika, kutafakari, kujadili Na kutafuta majawabu ya changamoto zinazotokana na mabadiliko tajwa. Ndugu wanahabari, sherehe za ufunguzi wa kongamano la saba la kimataifa la sauti ya sayansi za jamii zitafanyika tarehe 10 Novemba mwaka 2022, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukumbi wa maktaba mpya, saa 3 kamili asubuhi. Mgeni rasmi katika ufunguzi wa kongamano hili ni Profesa Bernadeta Killian, naibu makamu mkuu wa chuo utafiti, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mtoaji wa mada kuu ya kongamano, keynote speaker, ni Profesa Dan Brockington kutoka Chuo Kikuu cha Autonoma de Barcelona, ambaye ni mtafiti mzoefu katika fani ya sayansi za jamii na tafiti zake nyingi amefanyia hapa nchini Tanzania. Profesa Brockington ataongelea jamii na mabadiliko ya mazingira. Ndugu wanahabari, mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, natoa wito kwenu na kwa umma wa Tanzania kushirikiana nasi katika kongamano la saba la kimataifa la sauti ya sayansi za jamii tarehe 10 na 11 Novemba.